Kama wewe ni mmoja na ni miongoni kati ya watu waliowahi kutizama filamu ya Sarafina ambayo iliweza kutizamwa sana kati ya miaka ya 90, basi unao nafasi ya kufahamu maisha ya mwanadada Sarafina kupitia Zaleo TV. By the name naitwa Jimmy Godfrey. Kila siku nitazidi kukujuza na kuletea fakti mbalimbali, lakini cha msingi tufuatilie kupitia YouTube channel yetu inayoitwa Zaleo TV kuendelea kupata fakti na habari mbalimbali. Ni mwanadada maarufu sana ambaye alipata umaarufu kupitia movie ya Sarafina. Jina lake halisi mwanadada huyu aliyefahamika kwa jina la Sarafina anaitwa Leleti Khumalo, ambapo alizaliwa mwaka 1970 Durban nchini Afrika ya Kusini, yani South Africa. Aliweza kujipatia umaarufu mkubwa sana duniani kupitia filamu ya Sarafina iliyotolewa mnamo mwaka 1992, lakini inaishi hadi leo na vizazi nenda rudi vinazidi kuitizama. Leleti Khumalo alijiingiza kwenye sanaa ya uigizaji na sehemu nyingine nyingi zaidi za burudani kutokea mnamo mwaka 1988, na hii ilikuwa ni baada ya kuonesha nia ya kuigiza akiwa na umri mdogo. Leleti Khumalo maarufu kama Sarafina alijiunga na kikundi cha vijana cha kucheza kiitwacho Amajika, na kundi hilo liliweza kuongozwa na mwalimu maarufu sana kipindi hicho huko South Africa aliyefahamika kwa jina la Tunukwe. Kwa leo hii Tanzania tunaweza tukamfananisha kama na wakina Babu Tale ama Mkubwa Fella. Hatimaye ilipofika mnamo mwaka 1993, mwaka mmoja baadaye baada ya kutoa movie ya Sarafina, Leleti Khumalo aliachia albamu yake ya kwanza iliyoitwa Leleti na Sarafina, iliyokuwa kwa ajili ya bondia maarufu sana kutokea Marekani, marehemu Muhammad Ali. Ikiwa albamu ya Sarafina ilieleza kuhusiana na fujo kubwa zilizowahi kutokea katika mji wa Soweto mnamo mwaka 1976, ambapo ilikuwa ikihusisha mapigano dhidi ya polisi kutokana na ubaguzi wa rangi uliokuwa ukifanywa Afrika ya Kusini, na vijana wengi waliweza kupotea ambao hadi leo hii wengine hawajulikani walipo. Mauaji hayo yaliweza kuupa dosari mji wa Soweto ambao unapatikana Afrika ya Kusini, na hatimaye Afrika ya Kusini ikaweza kuingia dosari kutokana na mauaji makubwa sana ambayo yaliwahi kutokea mnamo mwaka 1976 kutokana na filamu ya Sarafina kuwa kubwa kimataifa. Hivyo binti Leleti Khumalo akiwa kama main character ama mhusika mkuu katika filamu ya Sarafina alipata umaarufu mkubwa sana duniani, ambapo hadi leo anao umaarufu huo. Na filamu hiyo ilimpatia tuzo nyingi sana katika filamu hiyo inayoelezea maisha ya binti wa shule ambaye hakuogopa kupigania maisha yake na kuhamasisha watu katika maandamano ya kupinga dhidi ya ubaguzi wa rangi uliokuwa ukiendelea kushamiri nchini Afrika ya Kusini, hasa baada ya mwalimu wake aliyefahamika kama Maria Masembuko kuweza kutiwa mbaroni. Na miaka ikazidi kwenda, ilipofika mnamo mwaka 2004 Leleti Khumalo aliigiza katika filamu ya Hoteli Rwanda na Yesterday, ambapo jina lake likazidi kung'ara baada ya filamu aliyoigiza iliyoitwa Yesterday kuweza kushinda tuzo ya Academy Award mwaka 2005 katika filamu bora zaidi isiyo ya lugha ya Kiingereza. Pia filamu ya Yesterday pia iliweza kushinda tuzo ya filamu bora zaidi katika sherehe za kimataifa nchini India, na ilipokelewa vizuri katika masherehe ya kimataifa ya filamu ya Venice na Toronto. Na hatimaye ilipofika mwaka 2006 filamu ya Sarafina ilizinduliwa tena kama kumbukumbu ya maadhimisho ya miaka 30 ya fujo za vijana zilizowahi kutokea katika mji wa Soweto, Afrika ya Kusini. Leleti Khumalo kwa sasa ana umri wa miaka 50 na alikuwa akisumbuliwa sana na ugonjwa wa ngozi uliofahamika kwa jina la vitiligo, ambao ugonjwa huu umeasili sehemu kubwa sana ya ngozi yake ikiwepo usoni pamoja na mkononi. Binti huyo alianza kupata dalili za ugonjwa huo akiwa na umri wa miaka 19, lakini kwa kipindi hicho hakufahamu chochote kuhusiana na ugonjwa huo. Lakini kutokana na mahojiano mbalimbali aliyowahi kuyafanya na vyombo vya habari mbalimbali duniani, binti huyo aliweza kusema kuwa kwa mujibu wa madaktari walimwambia kuwa endapo atafanya maamuzi ya kuzaa basi ugonjwa huo utaathiri sehemu kubwa sana ya ngozi yake. Lakini binti huyo hakulijali hilo na akaamua kupata watoto. Na pia binti huyo aliwahi kuolewa na mwandishi wa script ya filamu ya Sarafina ambaye alifahamika kwa jina la Mbongeni Ngema, na alibahatika kuishi naye kwa miaka 13, na baadaye waliweza kuachana kutokana na madai ya kwamba mwanaume huyu alijihusisha na mwanamke mwingine nje, yaani usaliti wa mapenzi. Na kwa sasa Leleti Khumalo ana watoto wawili ambao ni mapacha, aliyezaa na mfanyabiashara maarufu sana nchini Afrika Kusini aliyefahamika kwa jina la Sikutazo Winston Kangile. Na hiyo ndiyo historia fupi ya binti huyo aliyefahamika kwa jina la Leleti Khumalo ama Sarafina, ambaye ni maarufu sana katika movie ya Sarafina, wengi tulikuwa tukimfahamu.
Lakini tulikuwa tumfahamu japo hata historia yake kiufupi. Endelea kuungana nami kila siku kwa fakti na habari mbalimbali. Kila siku nitakuwa ni mtu wa kwanza kukujuza na kuletea fakti mbalimbali, bila kusahau stori nzuri kama hizi. Na kama unatamani tumpitie msanii mwingine yoyote yule maarufu duniani ambaye ashawahi kucheza movie yoyote ile na unawishi tutembee naye moja kwa moja katika The Fact ya Baki Nayo hiyo ya Zaleo TV, tafadhali dondosha comment chini ya video hii kwa kuandika jina la msanii yoyote yule ama mtu yoyote yule maarufu ambaye unatamani sana kuipata historia yake. Nitakuletea moja kwa moja. By the name naitwa Jimmy Godfrey. Shukrani sana, panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa Zaleo TV. Nakutakia siku njema.